Ni episodi ya 60 ya picha safi kabisa hii hapa. Ni bonge la picha kutoka ndani ya Mafia Respect Family. Kama kama mitamboni ni kipenzi cha wana, tunazidi kungurumisha dude zito hili, na sasa bila mashaka tunasogea mbele sambamba zaidi katika dude zito, mashine ya moto. E bwana, popote pale ulipo, tuko pamoja na tunakuhakikishia kuwa burudani hapo zinakufikia wewe tu kupitia 0748943432. Yes, hizo ndio namba za kupata WhatsApp movie zetu zote bwana. Twende sambamba, wanaita Kill the Order, the Kill the Bandit Kumraz. Tunaongozana katika episodi ya 60 hii hapa.
陆子章，
Shughuli inaanzia hapa. Binti anaomba kufunguliwa mlango kwa sababu anahitaji msaada. Alafu ndani wakichukulia kwamba binti labda atakuwa na jambo lolote ambalo limemleta hapa lisilo la kawaida, huenda likawafanya wao waweze kuingia matatizoni. Ndio maana wanakuta kwamba wanakuwa ni wagumu kuweza kumfungulia.
事不如少一事。
Lakini aliomba sana kwa sababu anasema yeye hata hayupo kwenye hilo.
这门呢？
Jamaa yangu akasema labda itakuwa ni mpango wa pesa, maana si ndo anawazaga pesa. Kwenye pesa yeye huaga ni wa kwanza kuweza kudakwa. Hawezi kutoboa katika huu mpango hata siku moja. Huu mpango basi ngoja tukapate faida.
我说你脑，
Unahisi ni kweli kwamba unaenda kupata faida?
你到底想？
Umefikiria kwa umakini katika hilo? Ngoja nipe muda mfupi nijue nini kinaendelea.
赵记者啊，意思哈，那个我，
Mwandishi zao, je, uko tayari? Maana hapa mahala hapa sasa hivi pamefungwa na sisi hatuhitaji wateja kwa wakati huu usiku huu.
你是老公，
Kuna shida gani?
我真的有急事儿。
Anasema nina dharura kidogo, naomba tuzungumze kwanza.
嗨，我
Umenichanganya.
原则的。
Manake hapa pana kanuni na sheria. Pakifungwa mlango ni ngumu sana kumfungulia mtu yoyote.
你给我平时这5倍的价格，你不是就要洗照片吗？对吧？要先
Yaani ngumu kuweza kumfungulia mtu aina yoyote tena akishafunga mlango. Hawatakagi mazoea.
那个麻烦从这个门缝里给我塞进来啊。
我现实，
Mwamba anaomba, binti anaomba afunguliwe ili ajue namna gani ya kufanya katika hili.
我啊，冯有贵，你开门啊！冯有贵，
Hebu nifungulie Fengwe.
钱赚，
Unaona nimepata pesa? Hapo bado sijamfungulia lakini nimepata pesa kidogo.
趁机
Ampiga dili. Anajaribu kuweza kumtusi mwanamke namna hii, na wewe ni mwanaume ujue.
你不懂。
Wewe uelewi ninachokipanga mimi ni nini.
哎，你干什么去？
Unaenda wapi?
干我走还不行吗？
Sio rahisi kwenda huko.
陆子正，你三更半夜为难一个女人，我不屑与你们这种小人为伍。
你把门打开，我真的有急。
Binti, yani mwamba anataka kwenda kumfungulia mtoto wa kike, lakini wote wamemzuia. Sasa Xiaomang inabidi kusogea.
更没什么好说的，你走吧。
Anasema unaweza ukaenda, hatuna msaada saizi.
问天，
Anasema nazungumzia kuhusu masuala ya maisha na kifo. Yuko hapa kwa ajili ya hilo.
是我着急求你了。
Maisha na kifo, anasema ndio, na mtu anahitaji msaada.
救什么命啊？
Ni maisha na kifo kivipi? Kuokoa maisha ya mwananchi mwenzetu, manake raia mwenzetu wa Kichina.
都在保卫家园，
Ndicho ninachokizungumzia hapa.
为什么临到救自己同胞？
Kwa hayuko hapa kikawaida tu, bali amekuja hapa kwa ajili ya kuomba msaada kusaidia maisha ya raia wa Kichina.
求你们了，快开门吧！
来开门。
Ngoja tufungue mlango. Wamsikilize kwanza.
枪伤要找艾弗逊大夫。
Ni risasi. Ina maana nyinyi ndio mlikuwa mnashambulia hapo. Nini kilitokea hasa?
对啊，赵静，到底怎么？
Hebu niambie nini kinaendelea.
你们就别再问我了，我真的是走投无路了才来向你们求助的。艾小姐，我知道之前你对我有误会，
Binti ilibidi kuelezea kilichotokea mpaka hapo sasa.
这一次
Msaada unahitajika kwa mmoja wa askari ambaye alikuwa amejitolea, lakini mwisho wa siku hali yake si nzuri.
命
Sasa kama kuna uwezekano basi wa kuweza kumsaidia itakuwa ni bora sana.
多少钱我都答应，你开个价吧。
你别动不动到我们这儿来就提钱，你把我爹当成什么人了？见钱眼开。
Sasa anasema baba yangu mimi anaweza kusaidia, lakini si rahisi kama ambavyo inafikirika, sababu yeye ni mtu ambaye anapenda kuishi kwa haki.
我的朋友真的伤得很重，
Rafiki yangu aliumia sana na anashindwa kumpeleka hospitalini kwa sababu wa Japani wataweza kumuua, sababu hapo walipo wa Japani wanajaribu kunyemelea.
都有日军把守，
Ina maana milio ya risasi ndio ilikuwa ikisikika, ni kwa sababu ya rafiki yako.
把手
Una uhusiano naye gani?
到底是什么人？
Huyu rafiki yako ni nani hasa?
你又
Tumjue na wewe ni nani?
他可能是得罪了帮会
Huenda alikosea kitu,
之灾。你们真的别
lakini ni ngumu sana kuweza kueleza zaidi.
人要
Kilichokuwa sasa ni kuweza kuangalia maisha yake.
大半夜的 还
Kama huwezi kujibu swali, hata baba sidhani kama anaweza kukusaidia. Lazima atakuuliza maswali zaidi.
让你
Mbali na hilo, ina maana ni ngumu kuweza kusaidia hata mzee wangu.
水里呢。
哎，我问你啊，
Yaani ngumu kuweza kusaidika endapo usipojibu swali.
盘尼西林有关？
Mbaya sana hiyo.
赵静，那批盘尼西林。
Inabidi uweze kuwa mwangalifu katika haya. Itakuwa una mambo ambayo yanayoweza kuaminika kuwa ni wapambanaji wa taifa.
外啊，
Tuambie.
又是被帮会所杀。
Tueleze vizuri ni genge gani hilo. Au tuwapigie simu polisi? Asema hapana. Yaani afunguke live, watu wote wajue
你们知道我为什么会？
ukweli kwamba nilipoteza kazi na usaidizi wote ukawa ni mgumu kwangu.
我是一个记者，我的消息渠道。
Mimi ni mwandishi wa habari, nina njia nyingi za habari.
虽然我不知道你们曾经做过些，
Sijui nini nilifanya huko nyuma, lakini ninachojua sasa ni mtu wa kawaida tu na ni mtu mzuri.
但是我好人，是侠肝义胆的中国人。
Mimi ni mtu wa Kichina, manake mwenye roho ya kiungwana na taifa langu.
我们都是饱受日军欺凌，
Sote sisi ni wazalendo ambao tunapigana na Wajapani. Manake hatuamini wasaliti, hatuamini watu ambao wanajaribu kuweza kutuingiza katika matatizo.
时间紧迫，不要再跑。
Kikubwa sisi tunahitaji maendeleo ya taifa letu. Manake ni kundi la kikomunisti, kundi special la wapambanaji.
什么人啊？
好，我答应你，只要你们出手相救，让我的朋友脱离生命危险，我一定会。
Aliamua kufunguka ukweli kabisa, hakuwa na namna katika hili ili kumsaidia huyo ambaye amejeruhiwa.
带我是
Basi ilibidi kuweza kusema ukweli wote uliopo kuhusu wao ni kina nani na wako katika mission gani.
折磨。
谁说我们会不好受了？
Na maana ulichokizungumza tumekisikia vibaya.
我
Asema hapana.
们都是正直善良的中国人。
Sisi ni Wachina wenye hofu na wema.
来，这个点儿，伯父睡了吗？
你的意思是
Sasa hakuna namna.
找我爹？
Ngoja nimtafute baba kwa ajili ya hili.
这个忙，咱们得帮。
Kubali Simang na akasema atadili na mzee kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye katika hili.
从来没见过你这么讨厌的麻烦精。
Sikuwahi kumuingiza baba katika haya mambo, lakini sina namna.
谢谢。
Nashukuru. Alishukuru.
Sasa wakati wa kutoka na mzee.
这边走。
Twende huku. Mzee akakubali baada ya kumweleza ukweli. Alikuwa ni daktari mkubwa tu, na sasa alichukua nafasi hii kwa ajili ya kuhakikisha kama anatoa huduma ya kwanza.
行了。
Ndio.
爹，累了一晚上，请走。
Najua baba atakuwa umechoka. Inabidi uende nyumbani ukapumzike, sawa?
小麦，的话，
Soma. Msikilize baba yako kwa makini. Inabidi uje nyumbani pia. Sawa?
虽然这些人看起来不像是坏人，
Ingawa watu uliokaa nao si watu wabaya, lakini ni watu hatari, wananipa shaka sana kwa usalama wako.
人呢，他们是。好了好了，
Sitazungumza zaidi, lakini ninachotaka wewe uweze kuwa sehemu salama, uepuke kuwasiliana na watu kama hawa, ni hatari.
总之，见了，
哎呀，爹！
Mzee amekubali kutoa msaada, lakini ana imani katika watu hawa. Hawa si watu salama kwake binti yake, manake chochote kinaweza kikatokea.
不管是
Yes, kikamweza kumuathiri binti yake na ikawa mbaya.
就行，平平安安的。
哎呀，爹，你看我这从头到脚，这不好好的吗？哎哎，要不这样，爹，我隔三差五的我就回家，
Binti akijaribu kuweza kumsihi babake na kumweleza kila kitu, labda asiweze kuwa na wasiwasi katika hili.
让你好不好，爹？嗯。
我真拿你没办法。哦，对了，这个方子你先收下，
Tafadhali chukua hichi.
伤的可不轻啊，
Mtu huyu amejeruhiwa vibaya.
他还是高烧不退的。
Soma kwa umakini na ukachukue dawa kwa ajili yake.
按这个方子。
Sawa.
谢谢爹。
Nashukuru baba. Chungu baba yake hakukuwa namna.
嗯，对我最好了。
Akisema wewe ndio baba yangu bora. Yeah, hapa alionekana mwili wa yule mwamba wa Kijapani ambaye alikuja kwa ajili ya kufuatilia ripoti za madawa fulani. Alining'inizwa hadharani na watu wakisoma mabango tofauti tofauti. Oya, kuna jambo kubwa limetokea.
外边人都在说呢，说什么
Yes, kuna mtu amening'inizwa katika lango la jiji huko.
好像叫什么村野的。
Inaonekana na kijiji wenye hasira kali ambao wamefanya hivyo, japokuwa hajulikani kina nani. Yes, ngoja nikaangalia. Mtu amening'inizwa barabara. Na kijiji wakilaani hizi. Mtu alikuwa akitwanga picha namna hii. Ni bora kufa, bora kufa mshenzi huyu. Ni bora kufa huyu.
你听，你现在
Sikiliza watu wanavyosema. Ni bora kufa huyu mshenzi, wakimlaani ule mwamba aliyening'inizwa pale juu.
你说奇怪啊，
Bora tu alivyokufa.
干，
Imekuwa ni bora.
那还会有谁跟咱们烧烤团一样有魄力？
Wajapani wananchi wa Kichina wanachukizwa na matendo haya yanayofanyika na Wajapani. Sasa basi walikuwa wakijionea wenyewe hapa. Haya, hata Bwana Fang yuko hapa. Nini kinaendelea?
蒙上那个
Nini hicho?
乐器，
Ni mtu. Itakuwa ni wale wa jana usiku. Allah akamkumbuka.
哎呀，
Hii ni mbaya.
这要是人发现，
Ni mbaya. Wajapani wakisanuka kuhusu hili itakuwa ni mbaya zaidi.
哎呀，这
赵记者，来拍张照呗。
Zhao Jing. Vipi bwana?
活该！
Zhao Jing anapiga picha tu.
你看，这不就昨天抢咱们车这个？
Tazama. Huyu yule mwanamke ambaye aliweza kuchukua gari yetu jana usiku.
再来一张，再来一张。
Ndio, kumbe wanamkumbuka. Hawa akiomba kupiga picha huko.
哎呀！
Sasa yule bwana mdogo yuko pale anasema Fang, Yongui wewe mpumbavu, wewe mtoto kichaa kweli.
要我的老命了吗？这个，
Hii inagharimu maisha hii. Mzee anasema hii mambo inagharimu maisha. Hakupendekeza mtoto wake yuko pale. Wao walikuwa wakipiga picha za kuonyesha ubabe wao hapo.
我那个用税，
Yes. Wakijivunia katika hilo.
这个陆子正就够我受了，再加上这么个女人，这不是要人命了吗？
Mjapani huyo mshike mshike ndege tunduni amepata taarifa huko. Anakuja kama hana akili mzuri. Aha. Hala. Ni mwenyewe Okamoto. Yuko hapa.
会。你们两个这么快的要离开？
Ah, vipi kuhusu nyinyi wawili?
这儿人太多了。
Watu wengi sana hatukuweza kuona vizuri nani aliweza kufanya hivi. Hatukushuhudia hilo.
这里的人是太多了，
Watu wengi wamehusika.
看帝国热闹的人是。
Inaonekana kuna watu ambao wameandaa tamasha hili special. Sasa nipe ngoma kwanza.
要是死人的话，就不存在。
Anasema usiposema ukweli takuchapa risasi. Ngoma pipe hii hapa. Mzee mzima ameingia katika mikono ya Wajapani wa kuitwa Feng Yongui. Yes, twenzetu sambamba. Asipozungumza ukweli atachapwa ngoma hapa. Sasa hii ni mbaya. Risasi ya mabastora iko katika uso wake ikimtazama na hainaga macho hiyo ikichomoka na ndio imeenda.
雪降临，一瞬间，时间无语叹息，又何必？
Haya, twenzetu sambamba sasa na tusogee mbele katika dude zito kabisa, bonge la picha, bonge la mashine. Mashine inaitwa Kill the Bandit, uwa nyang'anyi huyo mshenzi. Yes, tunakwenda kusonga mbele namna hii.
的相依，最后一次拥抱着你，轻轻地来，默默地走，我的哀愁带着笑容，这份沉默不再沉默。就算曾经有过温柔，我的脚步